Umeshaizoea Bongo, vipi unafuatilia mziki wetu hapa nyumbani au wewe bado una wasanii wa Msumbiji pekee?
Amna, hapa ni nyumbani. Yaani ni wanasema mjasiri aache asili. Hata kama nimekaa kule miaka mingapi, hapa ni nyumbani na mimi ndo nimezaliwa hapa. Damu yangu ipo hapa, kitovu changu kiko hapa. Nafuatilia. Ya sasa mimi ni mtu ambaye sipendi kupoteza muda wangu mwingi kufuatilia mtu anachokifanya. Hasa sasa nikiona kama hakina mantiki.
Mfano kama kipi ambacho unahisi kabisa hakina mantiki?
Yaani mimi kukaa kufuatilia Mwijaku sijui kaposti nini, alienda tour akafanya hichi, sifuatiliage kwa sababu naona kama ni yani kama napoteza muda wangu tu. Kwa sababu yeye kaenda kuenjoy. Sawa. Nadhani kaenda kuenjoy na pesa ya mtu. Sasa mimi je, najiulizaga maswali nikimfuatilia mimi nitaenda kuenjoy lini?
Kwa lugha nyepesi wewe huzimikii machawa.
Yaani mimi machawa siwazimikiage kabisa. Mimi napenda kufuatilia mtu ambaye anafanya kitu chake. Kwa nini kafika pale alipo? Na imekuwaje? Na mimi kwa nini sifiki pale? Yaani ila chawa kumfuatilia
Lakini mtaani wanasema machawa ni wanachangamsha game, wanafanya mziki uende mbali. Wewe unalionaje?
One time moja wachawa wanachangamsha game, kuna one time moja nao ndio wanafanya game iwe chini. Au ndio wanafanya watu wengi wasipende game. Au kwa namna moja nyingine wanasema ndio wanafanya muziki wetu ushuke kwa sababu wewe unapozungumzia swala la Diamond labda na Harmonize, si ndio? Labda mkutana sehemu fulani au hajapeana mikono, ametukanana. Kumbuka wale wanavyotembea zinatembea kamera pale. Na kwa nini hilo tukio uone wewe peke yako, wale wenye kamera si rekodi? Au wa nyinyi watu wenye kamera zenu mnazima kamera kwenye vile vipande? Sasa kwa nini sisi tusione afu chawa aone?
Kwa sababu wao wanakuwa karibu zaidi nao watu wao na wanadai kwamba wanaweza kuwa wanajua siri nyingi zaidi kuwahusu wao wasanii.
Siri ya mtu iko moyoni mwake na moyo wa mtu ni kichaka. Sawa. Hata mimi leo nikikuuliza siri ya moyo wako huwezi kuniambia. Utanipa tu stories za bla bla basi, lakini siri yako moyoni huwezi kuitoa.
Kuna H.Baba sasa anazungumza zaidi na anasema ni miongoni mwa machawa ambao huwaelewagi. Kwa nini H.Baba?
H.Baba ni brother wangu. Before kaanza mziki muda mrefu sana, naweza kusema labda mimi ni mdogo sana, yeye anafanya mziki, si ndio? Lakini hiyo sio sababu ya mimi kutoka kumjua H.Baba. H.Baba ni msanii mkongwe sana. Sawa? Ambaye hakupaswa kuingia kwenye uchawa sasa hivi. Alipaswa asimame kwenye mstari wake ili wasanii wadogo wanaokuja wafuate. Hata huyo anamfanyia uchawa, mimi na hakika H.Baba huyo anamfanyia uchawa yeye, huyo anamfanyia uchawa kamkuta H.Baba kwenye muziki. Na H.Baba anaenda nje, huyo anamfanyia uchawa bado. H.Baba anapiga promo, huyo anamfanyia uchawa bado. Yaani huyo anamfanyia uchawa sasa hivi, anamfanyia uchawa H.Baba. Enzi hizo H.Baba anaimba muziki, yeye alikuwa anacheza tena bila t-shirt muziki wa H.Baba. Sasa imekuwaje leo wewe uwe chawa? Umeshindwaje kuendeleza muziki wako? Kama umeshindwa kuendeleza muziki wako mbele, je, uchawa utauweza? Na kwa nini umekuwa chawa? Ina maana kuna sehemu umefeli, umeamua urudi kwenye uchawa ili ufanyaje? Uinuke. Turudi nyuma, naona alikuwa na Harmonize kipindi cha nyuma. Na Harmonize alijitahidi sana kumshika mkono, kumuinua juu. Kwa hiyo pale pale alipokashika mkono, atakuwa asimamie pale pale. Wanasema ukibebwa, sema ukibebwa kashindwa kujishikilia. Alivodondoka ana mlomo aliombeba. Kwa nini hakunifunga kanga vizuri? Wewe kama uliona ulifungwa mbeleko au kufungwa mbeleko vizuri, kwa nini usijishikilie mwenyewe? Bwana mimi sijafungwa mbeleko vizuri, muda wote naweza nikadondoka. Jishikilie mwenyewe. Then unarudi chini unaanza, oh, Harmonize mimi tumefanya naye muziki, hajanilipa pesa vizuri. Kwani hiyo pesa ya kwenda kurekodi makamera, ma video queen, madensa, ulichangia hata 100? Diamond ikafanya collab na Harmonize ile kwa ngoma mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Sawa, licha tu ya kutoka kwenye collab ya Wasafi. Ushakuona Diamond anadai pesa? Marioo kafanya na Harmonize. Tundamani kafanya na Harmonize. Sawa. Ushakuona Harmonize anamwambia tunatogawana hiyo pesa? Ni kwa sababu wewe ulishirikishwa tu. Kama pesa ulipewa, mimi na hakika ulipewa pesa. Hiyo inakutosha. Usitake muziki unapouzika, wewe ukiona unazika sana ndio utake pesa. Je, ungekuwa muziki umedrop, ungedai hiyo pesa? Kwa hiyo mimi nasema tu H.Baba ujumbe namfikishia mimi bwana. Aachane na hao madogo. Wewe ni brother, kaa chini washauri. Acha kwa kuchonganisha watu. Yaani acha kuwachonganisha watu. Kama kweli wewe ni mtu mzuri, acha kuwachonganisha watu. Huyu ndugu yako na huyu ndugu yako, kaa nao chini. Ikiwezekana waunganishe wao kitu kimoja. Mimi naamini wakishirikiana hawa watu wawili, tunaweza tukamziki wetu unaweza kufika mbali. Sio ulete uchochezi. Diamond kafanya hichi, mara Harmonize kamfanya hichi Diamond, huo ni uchochezi.
Na vitu vingine si vya kweli. Japokuwa kuna watu wengi wanafagilia, yani wanafagilia sana machawa. Kwa mimi siwafagilii sana machawa.
Uelewi kabisa kuhusu machawa.
Yaani mimi machawa siwaelewi kabisa. Mfano mzuri Baba Levo. Kanunuliwa ile area na Diamond. Kachezea kamari imeliwa.
Awe.
Nadhani hiyo story hata wewe mwenyewe ipo. Hiyo ni story ambayo ipo.
Ipo
Na huo ni ukweli, hata mwenyewe alivyoimba nyimbo yake kasema kabisa. Haya, sasa hivi Diamond anamlipia ada watoto wa Baba Levo, si ndio? Kesho na kesho kutwa akikumwaga. Anarudia ile H Baba. Oh, mimi Diamond kanifanya hivi, wakati wewe kipindi una Diamond ulijisahau. Tumia muda huu kubrand biashara zako. Sawa. Kwa sehemu nzuri Baba Levo namuona mimi amefanya vizuri. Baada ya uchawa akaamua aingie kwenye ile media aajiriwe. Hapo namuona akatumia akili nzuri sana. Na ingewezekana angejitoa kabisa kwenye uchawa, apishe wengine kwa sababu yeye tayari kashapanda. Na muda ule ndo angetumia kubrand biashara zake. Yaani muda huu uko na Diamond brand. Huu muda uko mmoja uko na nani na Harmonize. Tumia muda huo kujibrand.
Shukrani sana mwanangu. Mwisho kabisa, nini kifanyike kwa hawa machawa wetu?
Mwisho kabisa nachokiona mimi ni kama machawa, kipindi mnatengeneza uchawa ndicho kipindi ya kutengeneza maisha yenu. Kuna msemo mmoja wa watu wazima wanasema mtumikie kafiri na wewe upate vyako. Kwa hiyo ukishindwa kupata vyako muda ule ule, yule kafiri akishaondoka, ndipo unaanza kumuona kafiri hafai. Wakati kipindi unakaa na kafiri ulikuwa unamuona ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo mtumikie kafiri na wewe upate vyako.
Na mzee baba, umesharejea Bongo na shukuriwe Mungu, tayari umeshaanza na shughuli zako za ufundi lakini pia udereva, na umesema unauza wallpaper mtandaoni. Hebu tupe kidogo hii hadithi juu ya wallpaper hii, mnaifanyaje hii biashara?
Biashara bwana ya wallpaper bwana, kwanza inataka moyo. Kwa sababu wateja wengi ni wanawake. Na kama unavyojua dada zetu hawa wana changamoto nyingi sana, nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo ukizingatia sisi wafanyabiashara wadogo wadogo huaga tunaga mitaji mfukoni. Tunategemeaga sana uaminifu. Kwa hiyo unaweza bwana ukaenda ukachukua mzigo dukani kwa mtu, ukaenda ukafanya kazi. Sawa, mmeelewana vizuri, ukaenda ukafanya kazi ukamaliza kazi. Baada ya kazi kumaliza ndipo longolongo zinapoanza. Kuna mwingine atakupa hela yako, kuna mwingine atakwambia tukukubaliana hivi wakati mlishakubaliana na maelezo yapo. Kuna mwingine bwana atakwambia mimi sikutaka hii wakati alishachagua mwenyewe. Hivyo yani hizi ndo changamoto za hizi biashara zetu.
Na hapo hapo nikirudi kwenye hizi wallpaper, ni kwamba una design mwenyewe, namna zinavyopatikana, huwa zinapatikana vipi mpaka kumfikia mteja?
Hizi wallpaper si design mwenyewe kiukweli. Hizi wallpaper huwa zinatoka nje. Kwa hiyo mteja huwa anaongea na mimi online, tuzungumzie kwenye, anakuja inbox au anakuja WhatsApp. Tuna chat, tunamtumia picha mzigo niliokuwa nao, then yeye anachagua mzigo anaotaka. Baada ya hapo tunakubaliana siku kwenda kufanya kazi. Basi ikifika siku mimi naenda namfanyia kazi yake. Nikishamaliza kufanya kazi ndipo napata malipo yangu. Yaani huwa sichukui malipo bila kufanya kazi. Na wala advance huwa sichukui. Huwa naenda na mzigo, nafanya kazi, namaliza kazi mwenyewe akiwepo, ana confirm, ananipa pesa yangu. Kila mtu anaishi na hamsini zake.
Shukrani sana.